Mimi nimejifunza mambo mengi. Ukiomba halafu ndani ya maombi ukavuviwa kufanya kitu, hata kama kinaonekana impossible, kwa kadri unavyokwenda ndivyo nuru unaiona. Lakini kabla hujakubaliana na ulichoambiwa, hamna nuru. Ukiambiwa mpaka unaweza kutikisa kichwa, bwana bwana, shake before use. Zile chupa za dawa zimeandikwa hivyo, tikisa kabla ya kutumia. Mpaka unatikisa kichwa, bwana, hii kitu ni kweli. Lakini ukianza kwenda, unapiga hatua, ukikiona hicho kitu hakiwezekani kabisa. Maono yasipokutisha hayatoki kwa Mungu. Maono yanayotoka kwa Mungu lazima ukiyaona ujisikie huwezi kuyafanya. Chochote ambacho unaona unaweza kukikamilisha, hayo sio maono ya Mungu. Maana Mungu ametuita sisi kwenye yale yasiyowezekana. Yale yanayowezekana ni yetu, yale yasiyowezekana ndio tumeitiwa na Bwana. I don't know if you understand me. Anything that is possible is not from God. Ukiona kuna maono au kuna ndoto au kuna future, unaona kwamba utaitimiza, hiyo ni ya kwako, haijatoka kwa Mungu. Kinachotoka kwa Mungu, wewe mwenyewe ukiambiwa unaona unakaa chini, unaona yeah. Hiki kinawezekana, lakini piga hatua. Ukipiga hatua ya kwanza gizani, ukipiga hatua ya pili kwenye giza, unaanza kuona kinuru pale. Mimi nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja zamani nilipokuwa naanza kanisa hapa, siwezi kumtaja jina kwa sababu yuko hapa mjini. Kijana mmoja alikuwa ana bidii sana, anaomba mambo mengi. Ana Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuomba Baba Mungu unipe milioni 50, nitakuwa mwaminifu. Milioni 20, 25 taleta kanisani. Milioni 25 tatumia kwa ajili ya shughuli zangu na ndugu zangu, tajenga nyumba, taanza kioski pale, tauza maziwa, alafu nitanunua daladala hapo. Anaomba hapo. Namwambia ehe, unaomba milioni 50 itakujaje? Kwa sababu ukiomba milioni 50 lazima uwe na mradi utakao itaingilia wapi hiyo milioni 50. Anasema nimekosea nimekosea. Anakuja kwa maombi tena. Baba Mungu, nafuta yale maombi, ile milioni 50 niliyoiomba nimeelekezwa, nimekosea, nafuta, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu. Kesho nitakuomba vizuri zaidi. Asante Baba, kwa jina la Yesu, amen. Kesho namkuta tena naomba kitu kingine, anakemea mapepo katika jina la Yesu, enyi pepo wachafu mnakataa kutoka, nawalisha pilipili, nawawekea pilipili nyingi nyingi, pilipili moto. Alafu mapepo yale anayoyakemea analisha pilipili, yanasema pilipili tamu, pilipili tamu. Namfundisha tena, mwanangu hawaombagi hivyo. Anaomba tena, Baba Mungu, kuanzia leo natubu, silishi tena mapepo. Unaona maombi.